A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudhui ya mada hii itatokana na mazingatio yaliyomo katika mukhtasari wa kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam na Malkia Balqis. Dhata yaumin jamaa Suleimanu alayhi salam at-tuyura fi majlisihi, siku moja Nabii Suleiman alayhi salam aliwakusanya ndege katika majlisi yake. Nadhara Suleimanu ila at-tuyuri thumma qala, aliwatazama Nabii Suleiman ndege katika kuwakagua, kisha akasema, mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, imekuwaje mbona simuoni Hudhud au amekuwa miongoni mwa wasiokuwapo hapa leo? Lau adhibannahu adhaban shadidan, kwa yakini nitamwadhibu adhabu kali, au la adhbahannahu, au nitamchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, au ataniletea hoja iliyo wazi ya kumzuilia kuja hapa leo. Hakikupita kitambo kirefu, Hudhud akawasili katika majlis ya Nabii Suleiman alayhi salam. Akaja Hudhud na punde akahudhurisha hoja ya kuchelewa kuhudhuria kwake katika majlis ya Nabii na Mfalme Suleiman alayhi salam. Akasema Hudhud kumwambia Nabii Suleiman, kwa hakika nimeona jambo usilolijua wewe wala jeshi lako, na nimekujia na habari za kweli kabisa, kama ilivyokuja katika Qur'an tukufu, bismillahir rahmanir rahim, faqala ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin, akasema nimegundua usilogundua na ninakujia hivi kutoka nchi inaitwa Saba na nakuletea habari yenye yaqini. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, hakika nimekuta mwanamke anawatawala. Wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim, naye amepewa kila kitu kinachohitajiwa katika ufalme na anacho kiti cha enzi kikubwa. Lakini malkia huyu na watu wake wanaliabudu jua na wanalisujudia na wala hawamwabudu Allah mtukufu. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams, nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua, min dunillah, badala ya Mwenyezi Mungu. Lahum shaitanu a'malahum, na shaitani amewapambia vitendo vyao.
Wazayyana lahum shaitanu a'malahum.
Fasaddahum ani sabili fahum la yahtadun, na akawazuilia njia ya kheri, kwa hivyo hawakuongoka. Baada ya maelezo hayo ya Hudhud, Nabii Suleiman alayhi salam akataka kujiridhisha na maneno hayo apate ukweli wake. Akasema, sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin, tutatazama kama umesema kweli au umo katika waongo. Thumma kataba Suleimanu alayhi salam risalata ila malikati Saba yad'uha ila al-imani billahi ta'ala. Kisha akaandika Nabii Suleiman alayhi salam barua kwa malkia wa Saba akimlingania juu ya imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akampa Hudhud barua hiyo aipeleke kwa malkia, na kisha ifikisha na kuiacha apeleleze kwa muda aone ni shauri gani litakalopitishwa huko baada ya kuifikisha barua hiyo. Ilipofika barua kwa malkia, malkia akakusanya mawaziri wake akasema, yenyi wakuu wa baraza, hakika nimeletewa barua tukufu. Maktuban, barua hiyo imeandikwa, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, imetoka kwa Suleiman nayo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin, msinifanyie jeuri na fikeni kwangu na hali ya kuwa mmekwisha silimu. Balqis malkia akawataka watu wake wampe shauri juu ya jambo hilo. Wakasema watu wake kumwambia Malkia Balqis, sisi ni watu wenye nguvu na ni wenye vita vikali, wal amru ilaiki, na amri iko kwako, fandhuri madha ta'murin, basi tazama ni nini unaamua. Qalat, akasema malkia katika unyenyekevu, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yafa'alun. Akasema hakika wafalme wanapoingia mji wa watu wanauharibu na wanawafanya watukufu wake kuwa dhalili, hivi ndivyo anavyofanya daima. Hivyo shauri alilokata malkia ikawa ni kupeleka zawadi kwa Nabii Suleiman alayhi salam. Akatuma wajumbe kupeleka zawadi kwa Nabii Suleiman alayhi salam. Walipowasili wajumbe kwa Nabii Suleiman na zawadi hizo, Suleiman akawaambia, mnanighuri kwa kunisaidia mali alionipa Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko aliyokupeni nyinyi. Akaamuru zirudishe zawadi hizo kwa malkia.
Thumma amara man hawlahu biihdari arshi almalikati ilayhi faqad alima anna almalikata satati ma'a qaumiha ba'da an radda lahum hadiyatahum. Kisha akaamuru waliomzunguka wakihudhurishe kwake kiti cha malkia, kwa kuwa alikwisha tambua kuwa malkia atakuja na watu wake baada ya kuzirejesha kwao zawadi zao hizo. Mmoja katika majasiri wa kijini akasema, mimi nitakuletea kabla hujainuka mahali pako hapo, na mimi bila shaka ninazo nguvu za hayo na ni mwaminifu. Kisha akasema yule aliyekuwa na ilmu kweli ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, mimi nitakuletea kabla ya kupepesha jicho lako, kufumba na kufumbua. Kiti kikawa tayari katika baraza ya Suleiman alayhi salam. Suleiman akaamuru kibadiliwe kidogo kiti chake hiko ili waone kama atakitambua malkia akifika. Basi pindi alipofika Malkia Balqis na watu wake, Suleiman alayhi salam akamuuliza, hiki ni kiti chako? Malkia akajibu, kaannahu huwa, ni kama ndicho hasa. Wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin, nasi tulipewa ilmu ya utume wako kabla ya kuona muujiza huu na tulikuwa wenye kunyenyekea. Suleiman akamkataza na yale aliyokuwa akiabudu kinyume na Allah, innaha kanat min qaumin kafirin, bila shaka Malkia Balqis alikuwa katika watu makafiri kabla ya hapo. Qila laha dukhuli sarha, akaambiwa ingia katika jumba la Suleiman, na uwanja wake wa ndani ulikuwa umesakafiwa kwa kioo na chini yake maji na samaki wakiogelea humo. Falamma ra'atuhu hasibatuhu lujjatan wa kashafat an saqaiha qala innahu sarhun mumarradun min qawarira. Alipoliona malkia alidhani kuwa eneo la maji na akapandisha nguo mpaka katika miundi yake ili ayavuke maji. Suleiman akasema, hakika hilo ni behewa lililosakafiwa kwa vioo. Qalat, akasema malkia, rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Suleimana lillahi rabbil alamin. Akasema malkia, Mola wangu, nilidhulumu nafsi yangu na sasa najisalimisha pamoja na Suleiman kwa Mola wa walimwengu wote. Mazingatio katika kisa hiki ni ukumbusho juu ya kutanguliza dhana njema na kuwa na uadilifu katika vitendo. Nabii Suleiman alayhi salam alitoa fursa kwa ndege Hudhud kubainisha sababu za kughibu au kuchelewa kuhudhuria kwake katika baraza yake. Na hilo ni funzo linalokwenda hata leo katika ulimwengu kwa watu walioshika hatamu ya uongozi, kwa uadilifu kwa wateule na raia wao. Lakini pia kwa raia katika mwingiliano baina yao wao kwa wao, ni muhimu kutanguliziana dhana zilizo njema na kuamua mambo kwa mitazamo ya hekima. Funzo la pili, tunaona jambo ovu hapana budi kutafuta njia ya kulisawazisha kwa suluhu njema. Tumefadhilishwa kuwa umma bora kwa zingine kutokana na kukumbushana mema na kukatazana mabaya. Ndege Hudhud amekuwa kielelezo cha umuhimu wa mwendo huo kwa kupeleka taarifa ya Malkia Balqis aliyekuwa katika kufuru na hatimaye kufungukiwa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwasilishaji wa mada hii ni mimi Mohamed Hamis Magora, wa ma tawfiq illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.